Leo nataka nifundishe kwa habari ya utoaji sahihi wa kibiblia.
Today I want to teach about how to give rightly the Bible.
Wakati najiandaa kwa habari ya kuja kufundisha hili somo,
As I was preparing to come and teach this,
nikasikia sauti ya Roho Mtakatifu inasema,
I heard the Holy Spirit's voice saying,
unapozungumzia utoaji,
when you talk about an offering,
unapozungumzia utoaji wa sadaka,
when you speak about offering,
unazungumzia kwa habari ya nyimbo za wazee.
you speak about the songs of ancient.
Kwenye ufalme huu wa Mungu kuna mahali lazima ufike uweze kuongea ama kuimba nyimbo za wazee.
In this kingdom of God, there are places where you must speak or sing the songs of the ancients.
You must have capacity and ability to sing the songs of elders. Sadaka kama sadaka inapofundishwa na kusemwa,
An offering as an offering, when it is being taught or said,
ni wakati namsikiza Roho Mtakatifu anasema,
when I was listening to the Holy Spirit saying,
it's a language of elders.
hii ni lugha ya wazee, hii ni nyimbo.
It's a songs. Okay, labda niweke namna hii utanielewa.
Maybe let me put like this and you understand.
Mzee wa siku ni kielelezo cha utoaji wa sadaka ambaye ni Mungu mwenyewe.
The Ancient of Days is a sign of an offering. That is God himself.
Tani kuonyeshe kuna kiwango cha kihuduma lazima ujue namna ya kuimba nyimbo za wazee.
I want to show you there's a dimension in the ministry that you should know how to sing.
Sasa eneo la sadaka
Now the place of offering
ni eneo mojawapo, ukiona umeweza kulimaster, you are among of elders.
is one of the areas, and if you know that you can master it,
Tunapozungumzia utoaji wa sadaka,
when you speak of an offering,
wale waliopata maarifa tu ya kuelewa ndio wanaoimba nyimbo za wazee.
those people that have received the knowledge are the ones that sing the songs of ancients.
Ukikutana na mtoto anaweza akakwambia mnawapa wachungaji, ni mtoto kwa level yake. Ukutana na mwingine, nyie mnatajirisha tu watu.
You meet another person, you're just making people rich.
Lugha za watoto, hawajaongea kitu kinachoitwa lugha za wazee.
Those is just the language of children. They haven't spoken the language of the ancients.
Eneo la utoaji, wakati najiandaa, Bwana akaniambia
The place of offering, the Lord told me,
ni mmoja ya eneo ambalo anayeelewa anakuwa ameshaweza kuimba na kusema lugha za wazee.
is an area that a person that understands is able to sing.
Nikimaanisha ya kwamba is only matured people they can give right and correct.
Nikimaanisha ya kwamba wale watu tu ambao wamekuwa ndo ambao wanaweza kutoa kwa usahihi.
Wangapi wamenisikia kitu nasema?
How many people have heard what I'm saying?
It's only matured people.
Ni wale watu waliokuwa tu
They can understand the mystery behind giving
wanaweza kuelewa nyuma ya utoaji
and they can practice what we call giving.
na wanaweza wakafanya kitu ambacho kinaitwa utoaji.
Ndio tafsiri ya kusema unaimba nyimbo za wazee.
That's the meaning that you're singing the song of ancient.
Nyimbo za wazee zinaanza na Mungu mwenyewe. Ngoja nikuonyeshe kwenye utoaji.
Let me show you in offering.
Kwa mfano kwenye haki na utauwa, Mungu ndio mwenye haki na ndiye anayehesabia watu haki.
In a place of separation and righteousness.
Unaposhare sehemu ya haki ya Mungu, you are singing the song of elders.
When you're sharing the place of God, you unaimba nyimbo za wazee.
Mungu amezungukwa na sifa.
God is surrounded with praises.
Unapoweza kumaster dimension ya kumsifu na kumtukuza Mungu, that means you are singing the songs of elders.
When you're able to master the songs of praise and worships, that means una master ule ulimwengu wa kuimba kwa wazee.
Sio hivyo tu, Mungu ndiye mtoaji wa kwanza.
Not only that, God is the first giver.
Unapoweza kufahamu juu ya utoaji na kufanya utoaji, maana yake unaongea lugha za wazee.
When you're able to understand and you're able to give, that means you're speaking the language of ancients.
Ndio maana kuna watu sio wa kujibizana nao kwa habari ya utoaji wa sadaka.
That's why there's some people,
Level yao na uelewa wao, hata uwafundishe mpaka kesho, they have never mastered the language of elders, so they can never join you in giving.
their level and their level of giving haijafikiria bado ile level ya wazee.
Wakati kuna wengine wanatoa fungu la 10 la pasenti 10, kuna watu Mungu amewafikisha wanatoa pasenti 60. Inategemeana na kiwango cha mtu.
It depends with someone's level.
Wakati kuna wengine anawaza sadaka anakuja kuifungulia mfukoni, yani akija hapa kanisani ndo anaanza kuhesabu 500, 2000, anatafuta hii ni buku. Mkono ni wa Kimarangu, anaelewa hii ni buku, anatoa, anasema asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako. Kuna mtu ambaye kila ibada ana agano na Mungu, lazima utoe 200,000, 50,000, 10,000.
Well, there are others that
That means they are speaking the songs of elders.
hiyo inamaanisha wanaimba nyimbo za wazee.
Kwa kwenye eneo la sadaka usibishane bishane na watu.
Now, in an area of giving, do not just people.
Linaendana sambamba na upeo wao na ukuaji wao na ufahamu wao.
It goes directly with your skill.
Wala usilazimishe. Ni sawa na kuchukua mtihani wa form 6.
It's like taking a Form 6 exam.
Unampa mtoto wa darasa la kwanza ataelewa.
Unachukua mtihani wa la 4
You give exam of a standard 4,
unaenda kumpa mwanafunzi wa chuo kikuu, si atacheka?
and you're giving a university student.
Yaani unaniambia mimi nianze kufanya hesabu za pai,
You're telling me to start a pi mathematics exam.
anacheka.
They're just laughing.
Na maanisha ya kwamba ni wale tu waliokuwa wanaweza wakaielewa kwa undani kitu kinachoitwa sadaka.
I mean this. It's only those that are mature are able to understand deeply something that's called offering.
Ilianza na Mungu mwenyewe kama mzee wa siku.
It started with God himself as an ancient of days.
Maandiko yanatuonyesha wanadamu walipokosea akachukua mnyama akamchinja, si ndio?
The Bible says,
Alichofanya nini? Akawavalisha. You know that's a giving, no?
unajua huo ni utoaji. Where?
Haikuishia hapo.
It did not end there.
Ikaenda kwa wanadamu wa kwanza waliozaliwa.
It also went to the first men that were born.
Kaini na Habili wasingejua kutoa sadaka kama wakumkuta Adamu anatoa sadaka.
Cain and Abel would not understand offering if they did not find Adam giving.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people understand?
That means walikiona kitu baba yao wanafanya,
Inamaanisha they saw what their father did.
wakajua ya kwamba huyu Mungu wa baba yetu ni Mungu wa dhabihu na sadaka.
They knew that the God of our father is the God of offering.
Wanadamu wa kwanza waliishi maisha ya dhabihu,
The first men, they lived the life of offering.
walijua namna ya kumpa Mungu sadaka, na hao ndio wazee wetu wa imani.
They knew how to give offering. And those are our men of faith.
Biblia inasema kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka.
The Bible says by faith, he gave God an offering.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
These were elders.
Hao walikuwa wazee,
It's only elders they can understand the mystery behind giving.
ni watu waliokuwa tu wanaweza kuelewa siri nyuma ya utoaji.
Kwa imani Habili alipomtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
By faith, Abel gave God.
These are elders. Ukishaona sadaka yako inapata kibali, that means you are an elder.
If you see that your offering has been getting a favor, you're an mzee.
Sio kila sadaka unayoitoa Mungu anaikubali.
Not every offering that you give, God will accept it.
Na ni muhimu wakati mwingine ujue sadaka sahihi, utoaji gani ni utoaji sahihi unaopata kibali kwa Mungu. La sivyo utakuwa unatoa pesa zako na hazina kibali.
At the time, you need to understand which kind of offerings are right.
Na leo nataka nikufikishe mahali ujue ya kwamba ninapomtolea Mungu iwe ni utoaji sahihi utakaoniletea matokeo, nisiwe kama mtu anayetupa. Hakuna anayepanda asiyengoja kuvuna.
There is no one that reaps that is not waiting to reap.
Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
A person that plants here will harvest here. A person that wants will also reap by.
Sadaka, tunapoanza kuongelea ishu ya sadaka, na ndio maana watoto wakisikia tu sadaka wanafunga moyo.
When children start to hear about offering, they close their hearts.
Sio uwezo wao, lakini watu wazima, wazee wa rohoni, wakisikia sadaka wanafungua moyo kujifunza.
It's not their level. But the ancients, when they hear offering, they want to learn.
Sasa haijalishi umeibiwa na watu wangapi, kuibiwa haimaanishi usitoe.
It doesn't matter how many people stole from you.
Haijalishi umetapeliwa mara ngapi, kutapeliwa haimaanishi usitoe.
It doesn't matter how many times.
Ili utoe kwa usahihi, lazima kuna vitu vielewe ili sadaka yako iwe sahihi.
In order to give correctly, there must things you need to understand in order for your offering to be correctly.
La sivyo utakuwa unavuna mabua tu, unavuna mabua.
You'll just be reaping things that are not right.
Ndio utasikia na maagent wanakuambia fungu la 10 halilindi biashara, au ni maagent wa kuzimu.
And you'll hear agents saying the tithe is not right.
Hawajajua maana ya utoaji wa sadaka ni nini na madhara ya sadaka katika ulimwengu wa roho.
They haven't understood and the effect of offerings in the spiritual realm.
Is only elders.
Ni wazee peke yake.
Ukiona umeshinda darasa la kutoa,
If you see that you've overcome something of offering,
you have been matured to become an elder in the spirit.
umeweza kukua kuwa mzee kwenye ulimwengu wa roho.
Na kuhakikishia, na hilo darasa Mungu anapambanaga na watu. Hata mimi amepambana na mimi sana tu, sinione nimevaa koti hapa.
I want to assure you, this is something that God deals with people.
Anahangaika na wewe mpaka anahakikisha moyo wako hauna vitu, unaweza ukaachilia unataka au hautaki, unachokitegemea. Na ukiona umeshinda hapo, you are now an elder. Ukiona uwezi hapo, make sure that you grow.
If you see that you have overcome that part, just know that you're an elder.
Unaweza kuwa una sauti nene lakini haujakuwa bado.
You can have an heavy voice, but just know you're not grown as.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wachungaji wengi wanahubiria watu hao hawatoi hata 100.
Many pastors preach to people, but they don't do an offering.
Toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho Bwana anakuona toka rohoni mwako.
They say, Tondo, God sees you from here.
Apandaye haba. We mchungaji umepanda nini ili sisi tupande kwako?
But as a pastor, what kind of you planted so we can do it?
Apandaye haba atapanda, atavuna haba.
A person that plants here is going to harvest here.
Apandaye. Wewe pastor, sisi hatupandi kwa sababu unakoroma. Unapanda nini ili sisi tupande?
What are you planting?
Maana huwezi kuvuna kama na wewe haupandi.
Because you cannot harvest in a place where you do not plant.
Sivyo utakuwa tapeli.
Otherwise, you'll just be a con man.
Unawapiga watu na maandiko.
You'll be con man and give people scriptures.
Unawapiga maandiko.
You give them scriptures.
Umelaaniwa shambani.
A curse is a person.
Umelaaniwa wapi? Wanakuambia mchungaji, hapana, si hatujalaaniwa.
You are cursed here.
We mwenyewe una unyimi mwingi.
A pastor says we are not. You yourself, you're just a person that does not give.